Walitengeneza kwa kupata ile fasi na namna waliingiza magoli.
Unauzungumziaje uwezo wa Makambo? Mara nyingi amekuwa pewi nafasi, lakini leo amepewa nafasi, tunaona amescore magoli matatu. Mwalimu anaonekana kutomwamini Nabi, lakini leo amedhihirisha ubora wake kwa kufunga magoli matatu. Unazungumziaje ubora wake?
Bon, Makambo unajua kama ni nani, ni mchezaji mwenye sio lazima apate fasi nyingi sana, okay? Bon, leo anapata fasi, kocha aliamua kuanza aanze mechi. Mayele alikuwa anaumia. Mayele aliumia, anampatia fasi. Bon, mchezaji naye wakati unaona kama ucheze siku mingi ucheze, nadhani kama siku yenyewe anakupatia bahati ya kuanza mechi. Sio mechi ya kirafiki. Iko mechi ya kusema kama mwenyewe anafungwa anaondolewa, mwenyewe anawina anaondoka.
Ya ushindani.
Okay, donc mchezaji anaingia uwanjani na ile wanaita determination. Donc anaingia determination, nafasi alipata akaitumia na akaingiza magoli.
Rotation iliyofanywa na mwalimu kwa baadhi ya wachezaji.
Bon, rotation inafanyika ni lazima mwalimu wote kitu aliyofanya leo ni hata mie mwalimu wote unapata fa rotation kwa kuona kama inafaa kuchezesha wachezaji wenyewe wazoe kucheza. Na alifanya vizuri na matokeo inaonekana kama decision alikamata ni nzuri. Haingekuwa sema hawangewina, nadhani swali yake ingekuwa namna nyingine. Okay, mais ila ukiangalia decision ya mwalimu ni decision mzuri.
Ndio wanakwenda kucheza na Tanzania Prisons, mchezo ambao ulikufanyaga wewe mpaka ukalia baada ya Tambo kufunga. Unaona ni mchezo wa aina gani utakuwa?
Bon, Yanga iko na lengo lake. Yanga tuna malengo. Mnasema malengo? Objectif. Okay, wachezaji biko na ile malengo, wanaenda kucheza mechi ya Prison na lengo wanayopewa ya kuona kama inafaa waendelee na ile rhythm. Rhythm ni kusema kama cadence. Cadence ni sijui namna unaweza sema Kiswahili. Ni ile kuendelea na objectif. Okay, objectif wanayo. Iko sawa vile ndege. Wakati ndege inaruka, wale wa pilot hawana kazi yoyote, wanalala, wote wanalala. Ndege inaenda peke yake. Okay? Na inafuata ile mstari. Na ile mstari wachezaji ndio wanaofuata, ni lengo yao wanayo na wanajua kama ni mechi kubwa. Tanzania iko vizuri na wanaenda na lengo moja tu ya kuweza kwenda kutafuta pointi tatu. Basi.
Merci.
Merci beaucoup.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.